Amen.
Mimi ningependa kumshukuru Mungu kwa mambo matatu.
Ndio.
La kwanza ni kwamba nimewamisi sana tangu mwezi wa 12.
Piga makofi kwa Yesu Kristo.
Mwezi wa 12 niliugua sana, nikalazwa Muhimbili hadi kufanyiwa operation. Tukawa tunawasiliana na mtumishi wa Mungu Nabii Mahela kwa kila hatua inayofanyika asubuhi na jioni. Lakini Mungu mwema, nikapona nikatoka pale Muhimbili.
Apiga makofi kwa Yesu Kristo.
La pili, nilisafiri kwenda nchi za nje. Kwa hivyo nimerudi salama.
Ndio.
Lakini nilienda nikiwa bado ningali nachechemea, sikuwa na nguvu sana, lakini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu nimerudi na kama mnavyoniona hapa.
Haleluya, piga makofi kwa Yesu Kristo.
Lakini la tatu, kabla sijaondoka, mimi ni mfanyabiashara na hospitali. Nilikuwa na process, utaratibu wa kupata leseni kama kawaida, mnavyojua wafanyabiashara wote. Kwa hiyo lazima kwanza ulipe mapato, ufanye clearance, alafu upate leseni. Sasa na bwana mmoja wa biashara alikuwa ananisumbua sana, sikuelewa alikuwa anamaanisha nini. Lakini hatimaye nilikuwa nisafiri, nikaonekana ngoja kwanza ili niache nifanye kiporo kwanza. Wakati nimerudi nikaona sasa nianzishe tena, lakini nikaona nirudi tena kwa baba hapa mtumishi Nabii Mahela kusudi nione haya masumbufu ni ya kawaida au yana sababu zingine za namna yake. Kwa hiyo nilikuja Jumanne hapa na Jumatano ndio nilikuwa nimemini kwenda kumuona wewe bwana. Nikamwambia matatizo yangu mzee Mahela hapa. Mwisho wa yote nikamwambia kuna kitu kama hicho. Aliongea kirahisi tu kwamba chukua stika pale utaenda watakupa.
Haleluya. Piga makofi kwa Yesu Kristo.
Kwa kweli nilipofika mahala pale, intention yangu ilikuwa kumuona yule mhusika mkuu ambaye ndiye alikuwa ananirudisha mara kwa mara. Bahati mbaya sikumkuta. Sasa nikajiuliza nifanyeje, na hao wengine kaona ngoja nikae nje hapa nimsubiri, walisema ametoka nje kidogo. Lakini baada ya kama saa 2 kuanzia saa 4 mpaka saa 6 nikasikia kama roho ya Bwana inaniambia ingia, huu ndo wakati wako, usizubae. Sasa nikaingia, nilipoingia tu mama mmoja akasimama pale akasema vipi? Naambia mimi nimeleta fomu zangu, fanye clearance, nimemaliza na masharti yote nimetimiza. Akaibuka mwingine pale akasema ndio namkumbuka yule bwana alikuja wiki iliyopita. Na mwingine akaibuka akasema leta hapa nimshughulikie. Na mwingine akasema leta mimi nikushughulikie. Sasa na mimi nikasema kwamba Stika nilikuwa nayo mfukoni.
Sitika ulikuwa umeweka pande gani? Uliweka hapo. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Aha.
Na mimi nikawa nasema na sala zangu pale nimesimama nasema Mungu wa Mahela aonekane saa hizi.
Piga makofi kwa Yesu Kristo.
Kwa hiyo nikashukuru kwamba nimefanyia mambo yote. Jumatatu ya kesho Mungu akinijalia naenda kumalizia malipo yangu nichukue.
Haleluya. Shangwe. Amen.
Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa kweli. Kubwa zaidi ni kwamba nimewamisi na wenzangu hapa
Haleluya. Piga makofi kwa Yesu Kristo.
na wengine wote.
Amen.
Nilikuwa mwenye mjumbe wa kamati ya utendaji ya kanisa.
Amen.
Tangu hapa tungali hatujahama hapa, tukaenda Kigamboni hadi sasa tumerudi tena.
Ehe. Ehe. Haleluya. Karibu sasa uendelee kuchapa kazi. Piga makofi mbele.